Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono kama unayo amani. Amen. Tumefurahi kuwaona. Tunawapenda. Mungu akubariki sana kwa kutenga nafasi na kuja. Tunaamini sio kwa nguvu zako wala uweza wako. Hata kama ni rafiki amekualika na wewe kuja mahali hapa, basi ujue kuna kitu kwa ajili yako siku ya leo. Amen. Wangapi wako tayari kwa ajili ya neno? Andaa sehemu yako ya kuandika. Andaa Biblia yako, lakini zaidi ya yote tunauhitaji moyo wako. Usiishie tu kuandika kwenye notebook. Kama una notebook andika kwenye simu, tafuta sehemu ya kuandika. Amen. Mungu anapenda tu keep record ya kitu anachosema na sisi. Kwa hiyo usifikiri utakumbuka vyote unavyovisikia hapa. Kwa hiyo andika, andika, tafuta sehemu uandike. Amen. Neno kwa ajili yako singles, wewe ambaye uko mkoa wa Mara, lakini wewe pia ambaye unatufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube, lina kichwa kinasema uhakika wa maisha yako. Uhakika wa maisha yako. Uhakika wa maisha yako. Uhakika wa maisha yako. Tunaposema uhakika wa maisha yako, tunataka uenjoy kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako hapa duniani, lakini pia mwisho wa siku ufike kule mbinguni ambako ndio mwisho wa safari. Kwa hiyo tunaposema uhakika wa maisha yako, ni uhakika wa maisha yako duniani na mbinguni. Hapa duniani upate kile ambacho Mungu anataka upate, lakini pia mwisho wako uwe ni kule kuliko kusudiwa kwako. Kwa hiyo uhakika wa maisha yako. Anasema uhakika wa maisha yako wewe kama single hautegemei mazingira unayoishi, kwamba una kazi au hauna kazi, kwamba umetoka kwenye familia ya kitajiri au ya kimaskini, kwamba una biashara au hauna biashara. Uhakika wa maisha yako hautegemei mazingira, lakini uhakika wa maisha yako hautegemei umri, kwamba umeshafika miaka 25 au 30 au 40. Uhakika wa maisha yako hautegemei baba, mama, rafiki. Uhakika wa maisha yako hautegemei hata mtumishi wa Mungu. Uhakika wa maisha yako hautegemei chochote kile hapa duniani. Lakini uhakika wa maisha yako unategemea neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana juu yako. Uhakika wa maisha yako unategemea neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana kwa ajili yako wewe kama single. Neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana. Kuna namna nyingi Mungu anaachilia neno kwa ajili yako. Kuna namna nyingi, na wewe kama uko duniani unatakiwa ujue Mungu anasemezana na wewe kwa namna gani. Hichi kitu watu tunaongea mara nyingi sana. Wewe Mungu anazungumza na wewe kwa namna gani? Kwa sababu Mungu anaongea kwa ndoto. Je, akikuongelesha kwa njia ya ndoto unamuelewa? Na hii ni changamoto kwa watu wengi sana. Ndio maana wanakujaga wengi sana kuomba, wanahangaika kwanza kwa watumishi wa Mungu kutafuta tafsiri ya ndoto walizoota. Mungu anakusemesha wewe. Kwa nini unahangaika kwa mtumishi, unahangaika huku na kule? Wengine wanaishia kugugo maana ya ndoto. Roho Mtakatifu umemwacha wapi? Kwa kama Mungu anazungumzaga na wewe kwa njia ya ndoto, unatakiwa uelewe akikuzungumzisha. Hata kama unaona imekuja kwa mafumbo kiasi gani, na una uwezo by the way wa kurudi na kumwambia Mungu, hichi ulichonipa mbona nimechakachua na unasielewi ni kitu gani? Hem, nipe kwa lugha nyingine nyepesi nipate kukuelewa. Lakini Mungu anapozungumza na wewe ni lazima umuelewe. Hiyo ni njia mojawapo tu nimezungumza ndoto, lakini anaweza kazungumza na wewe kwa njia ya sauti ya ndani, huku ndani mwako unasikia. Hausikii sauti ya nje, lakini ndani mwako unasikia msukumo wa kufanya kitu fulani, au unasikia msukumo fulani. Na kama unajua Mungu anazungumzaga na wewe kwa njia hiyo, akizungumza utamuelewa. Huku ndani kuna namna unasukumwa kufanya kitu. Kuna watu imeshawakuta hii. Unasukumwa kufanya kitu utulii, yani ndani mwako unasikia msukumo, the push.
Mpaka unajua kabisa hapana, hii sio sauti ya kawaida. Lakini pia anaweza kuzungumza nawe kwa njia ya mawazo, anaweza kuzungumza nawe kwa njia ya sauti, kwa njia ya maono, kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya mtumishi wa Mungu, kama hapa ili neno limeachiliwa kwako kwa ajili yako, kwa njia ya mtumishi wa Mungu anaweza kaachilia neno kwako. Lakini pia hata kwa mzazi wako anaweza kaachilia neno kwako kupitia mzazi wako. Kwa wewe kama single, Mungu anataka uishi kama neno lake linavyokutaka. Neno lake linakutaka uishije? Kwa nini uko duniani? Andika. Haya ni maswali ya kwenda kujiuliza. Yaani ukifika ujiulize na majibu upate. Kwa sababu majibu yanapatikana kwake aliyekuleta. Kwa nini uko duniani? Kwa nini wewe ni single mpaka saizi? Kuna kitu gani Mungu anategemea kutoka kwako sasa hivi? Kwenye haya majira wakati wewe uko single hujapata mwenza, Mungu anategemea nini kutoka kwako? Unakijua? Na hichi kitu hatuangalii kwa namna ya dunia. Ndio maana nimesema uhakika wa maisha yako hautegemei mazingira, hautegemei dunia inasema nini. No. Dunia itakwambia wewe una miaka saizi 27, olewa. Una miaka 30, umechelewa kuolewa. Una miaka 38 saizi unatakiwa uwe umeshaoa. Ndivyo dunia inavyosema, lakini neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu juu yako linasemaje? Kinywa cha Bwana kimesemaje juu yako? Kwa nini hujaoa mpaka saizi? Kwa nini hujaolewa mpaka saizi? Kuna kitu gani? Je, unajua kwa nini hujaolewa? Sababu kama hujaolewa lazima kuna sababu. Lazima kuna sababu. Na hii sababu hauipati hivi hivi, wala huipati duniani, wala kwa mganga wa kienyeji, wala msoma nyota. Unaipata kutoka kwa Mungu. Hebu inawezekana kabisa Mungu kuna kitu anataka ujifunze kwanza kabla hujaingia kwenye ndoa. Lakini huna habari. Hauko kwenye mafunzo. Yaani hayo mafunzo umekaa unapotea, you are wasting time, unapoteza muda. Labda ulikuwa unatakiwa kuwa kwenye mafunzo fulani ambayo ndio yanakupeleka kwenye ndoa hayo mafunzo. Bila kupata hayo mafunzo ukiingia kule utatoka siku mbili. Lakini uko nje, yani hata hayo mafunzo yenyewe hauyafanyi. Lakini unahangaika na mambo ya dunia. Ndio singles wengi wako hivyo. Yaani you are too busy, mko busy kutafuta hela, mko busy kutaka kuingia kwenye ndoa kwa pupa, na hamjajua bado kinywa cha Bwana kimezungumza nini kwa habari yako. Kwa sababu kinywa cha Bwana ndicho kinachotakiwa kukwambia wewe hata mwenza wako ni nani. Na changamoto hii iko sana kwa wadada kuliko wakaka. Wakaka huoga wanaga pressure ya ndoa. Ila wanawake, wadada, na ndio maana hapa mko wengi, wakaka wako wachache. Hamjajua bado makusudi mliobeba wengi. Wangapi hapo wanajua makusudi yao? Yaani kwa nini uko duniani? Wangapi wanajua kwa nini Mungu amewaleta duniani? Nyosha mkono. Nyosha vizuri. Ni mmoja. Wengine kweli hamjui? Niangalieni tu, wala msiangalie pembeni. Wengine kweli hamjui kwa nini mko duniani? Kaka, hujui kwa nini uko duniani? Haujui kwa nini uko duniani? Muona sasa. Sasa unaingiaje kwenye hiyo ndoa ambayo unaitaka? Unaishije kwanza? Swali la kwanza, unaishije kwanza hapa duniani? Na niwaambie tu, Mungu usidhani kwamba hataki kukwambia kwa nini uko duniani. Hana sababu ya kufanya hivyo. Nafikiri Mungu ana sababu ya kukataa kukwambia kwa nini amekuleta duniani? Hana sababu. Kwa sababu yeye amekuleta duniani kwa faida yake. Kuna kitu anataka ufanye hapa duniani. Kwa nini asikwambie? Akwambii kwa sababu uko busy na mambo yako. Uko busy na mambo yako, au shughuliki na yeye. Lakini ukisema ninaanza kuingia kwenye maombi, ninaingia kwenye maombi siku 90, siku 60, siku 40, ninamuuliza tu Mungu kwa habari ya kitu kimoja tu. Hivyo Mungu, ulifikiria nini kunileta duniani? Umeisha kufanya hivyo? Hujawahi. Anza. Kwa sababu saizi unazurula. Unazurula.
Umeshapoteza miaka hiyo yote ambayo umeishi hapa duniani. Umepoteza. Kuna sehemu Mungu anakutazamia na hakuoni. Kuna mahali Mungu anataka akuone hauko. Kwa hiyo hauishi. Hauna uhakika na maisha yako. Yaani hapo saa hizi unatembea kwa neema ya Mungu. Hapo mtu mwenye uhakika na maisha yake, kama neno linavyotuambia, lazima ajue anapotakiwa kwenda. Lazima ajue kwa nini yuko duniani. Lazima ujue neno la Mungu limesema nini juu ya maisha yake. Yaani kinywa cha Bwana kimesemaje? Na huyu ndio tunasema anatembea kwa uhakika. Ukijua kitu ambacho Mungu anataka ufanye hapa duniani, unatembea kwa uhakika. Unajiamini. Otherwise utaambiwa kesho twende, nenda Mwanza, utaenda. Utaambiwa kesho nenda Geita, utaenda. Utaambiwa njoo Dar es Salaam huku kuna nafasi ya kazi, utaenda. Kwa nini? Haujui, haujielewi. Tunaelewana wana wa Mungu? Ukijielewa hakuna kitakachokuhamisha. Hata ije kazi ambayo unalipwa milioni 10, milioni sijui ngapi huko, na wewe huko saizi labda unalipwa kazi ambayo ni chini ya hapo, unajua kabisa hii sehemu ndo ambayo Mungu ametaka nikae, hautatoka pale. Kwa nini? Una uhakika na maisha yako. Na ndio kitu cha msingi sana Mungu anachokitaka kwako. Tembea kwa uhakika. Ukiwa na uhakika na maisha yako, hata mtu sahihi atakapokuja kwako utajua. You will know. Utajua kabisa huyu ndiye aliyeletwa kwa ajili yangu. Amen. Unafikiri utakurupuka? Hutakurupuka wala utapata pressure. Tunaelewana wana wa Mungu? Hakuna kitu cha kukurupusha. Kwa sababu una uhakika na maisha yako. Una uhakika umesikia sauti ya Mungu ikikwambia juu ya maisha yako. Na ni jambo jema sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa swali la msingi ambalo linataka jibu kutoka kwako, kwa nini uko duniani? Nenda kalifanyie kazi hili swali, kila mmoja hakikisha unajibu hili swali. Nimekwambia nenda kajiwekee muda wa kuomba, omba. Na usinyamaze mpaka upate jibu. Wewe ni nani hapa duniani? Kwa sababu kama hujui hapo utakuwa unapelekwa pelekwa na adui, utakuwa unapelekwa pelekwa na upepo wa kila aina. Ujielewi. Huyu anakuambia twende tukalime leo, utaenda. Huyu anakuambia tukafuge, utaenda. Huyu anakuambia nenda kafungua duka, utafungua. Huyu anakuambia nenda kaajiriwe, utaajiriwa. Kwa nini? Haujielewi. Hauna uhakika na maisha yako. Yesu asifiwe sana. Wewe ni nani? Kwa nini uko duniani? Kwa nini uko single? Haya maswali yote yanahitaji majibu kutoka kwako. Kwa nini uko single mpaka leo? Why? Je, kuna kitu ambacho Mungu anatazamia kutoka kwako na bado hujakifanya? Kwa Mungu anakuzuia? Au wewe ni toashi kama mtumishi alivyosema? Hujaitwa kwenye ndoa? Kuna nini? Au kuna mkono wa adui hapo unaokuchelewesha? Ukijua haya maswali wala utakurupuka. Je, una uhakika na maisha yako yajayo? Una uhakika na maisha yako yajayo? Ukifa unajua unaenda wapi? Huo uhakika unao? Yesu asifiwe sana. Tunaelewana wana wa Mungu? Na vile vitu vyote ambavyo Mungu amekusudia kwa ajili yako upokee hapa duniani, umevipokea? Kuna vitu ambavyo Mungu amekusudia kwako uvipate hapa duniani. Umevipata mpaka saa hizi? Tusomee Yohana 8 mstari wa 31 na 32.
Tasoma. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu,
Anasema ninyi mkikaa katika neno langu,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Mtaifahamu kweli, Nayo hiyo kweli itawaweka huru. Rudia tena, sikiliza. Wengine mlikuwa mnafunua, haya rudia tena.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Mkifanyaje? Mkikaa katika neno. Kwa njia moja kubwa sana ambayo unaweza kujua kweli ya Mungu juu ya maisha yako au kusikia sauti ya Mungu juu ya maisha yako ni kukaa katika neno. Soma neno la Mungu. Soma Biblia. Sio kwa namna ya kawaida. Weka ratiba yako vizuri kabisa ya kusoma neno kila siku. Na uendelee kukua katika neno, kukaa katika neno. Maana yake unakaa hapo katika neno. Anasema ninyi mkikaa katika neno langu. Kukaa katika neno sio tu kusoma neno, kulisoma neno na kuliishi. Kile kitu ambacho unakisoma kwenye neno ukakutana na kitu kinakukataza usifanye hivi, ukaacha kufanya hivyo, maana yake umekaa katika neno, umefanya kitu ambacho neno linakutaka ufanye. Anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Unapoendelea kusoma neno la Mungu ndipo utakapoipata kweli. Kweli inapatikana tu kutoka kwenye neno la Mungu, kwenye kinywa cha Bwana. Hakuna kweli nyingine. Chochote kile ambacho Mungu hajasema sio kweli, ni uongo. Kwa kweli inatoka kwenye kinywa cha Bwana, na kinywa cha Bwana pamoja na Biblia unayosoma. Kwa kila unachosoma kwenye Biblia ni kweli. Na ukishaifahamu kweli, wewe umekuwa huru kweli kweli. Kwa unahitaji kukaa kwenye neno. Amen. Kweli hauwezi kuijua bila kuwa na neno. Tusomee Luka 10:38 mpaka 42.
Tasoma. Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja.
Huyu ni Yesu tunamzungumzia.
Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake.
Subiri, funua haraka, funua haraka Luka iko Agano Jipya. Nataka twende pamoja kabisa. Umefika? Aya, twende Luka 10:38 mpaka 42.
Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja.
Huyu ni Yesu anazungumziwa.
Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake.
Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha Yesu nyumbani kwake. Ikawaje?
Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu.
Alikuwa na ndugu yake anaitwa Mariamu.
Aliyeketi miguuni pake Yesu. Akasikiliza maneno yake.
Alikuwa anafanyaje? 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 Tena amekaa miguuni pake, amekaa miguuni pa Yesu, anasikiliza neno lake. Ikawaje?
Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi.
Martha aliyemkaribisha Yesu, yeye alikuwa anahangaika na utumishi mwingi.
Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu?
Yule akaona mbona huyu amekaa tu miguuni pa Yesu, kumbe mwenzake anasikiliza maneno yake. Akaenda kumshtaki, mbona huyu aje kunisaidia kupika huku na wewe mgeni umekuja?
Basi mwambie anisaidie.
Mwambie anisaidie.
Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha.
Akamwambia Martha, Martha. Yaani kumuita mara mbili, yani hapo yani kama vile anamonea, anamsisitizia, yani Martha, unajielewa kweli? Akamwambiaje?
Unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi.
Unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi.
Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu.
Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu.
Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema.
Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema Ambalo hataondolewa.
ambalo hataondolewa.
Ambalo ni fungu gani hilo? Kusikiliza neno. Imagine Yesu alikuwa anaja na chakula ambacho Martha alikuwa anahangaika nacho. Na ndivyo wengi sasa singles mko hivyo, mko busy mno. Mmeacha kukaa miguuni pa Yesu, mko mnahangaika kiasi kwamba siku yako leo ikiisha umechoka, umeenda kazini kwa Kaisari, umeajiriwa, umeenda kuanzia saa 2, umetoka saa 12 jioni, ukifika nyumbani sijui unafanyaga vitu gani, hauna muda wa kusoma neno, hauna muda wa kuomba. Siku inaweza ikapita hujasoma neno, siku inaweza ikapita hujaomba, siku inaweza ikapita hujaongea na Mungu. Unaendaje mwana wa Mungu? Si ni kawaida hiyo kwenu? Ni kawaida, si ndio? Yaani mko busy kutafuta hela. Yesu anamwambia uko busy na vitu vingi Martha. Nani amekwambia mimi nataka chakula?
Nani amekwambia mimi nataka hivyo vitu vyote unavyoviandaa? Njoo kae hapo usikilize neno. Kwenye neno langu ndo kuna uzima. Amen. Wewe ukipata neno la Bwana juu ya maisha yako, unajua unawezekana unatumika kwa Kaisari na sio sehemu ambayo Mungu anataka uwepo. Uko hapo benki unafanya kazi, umeajiriwa, sijui ni CRDB, sijui ni wapi, lakini sio sehemu ambayo Mungu anataka ukae hapo. Sio sehemu yako. Yaani hujasikia neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana. Uko unakazana na biashara, lakini sio sehemu yako. You are just wasting time. Kwa nini? Hujasikia neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana. Hauna uhakika wa maisha yako. Na ndio maana unafanya kazi kwa mateso mno. Unafanya kazi, mwisho wa mwezi unapata mshahara, tarehe 15 ikifika huna kitu. Huna. Inawezekana unakopa kabisa na advance ya mshahara ambao hujaufanyia kazi. Mko hapa wengine, this is the story of your life. Mpaka hapa saizi unadaiwa. Hii ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Inawezekana mshahara umeshaisha. Na umepokea juzi tu tarehe 31, sio tarehe 30. Hauna kitu. Mwingine umeenda kwenye madeni wote. Haupokei kitu. Huna neno, huna neno. Neno ndio linalokupa maisha, mwana wa Mungu. Neno ndio linalokupa kuishi. Kama huna neno utahangaika sana. Neno liko. Neno ndio uhai wako. Ndio uzima wako. Mimi mwana wa Mungu nilikuwa nimeajiriwa kabla sijawa mtumishi. Nilikuwa nafanya biashara. Nafanya hivyo vyote. Mungu alikuja akanipa neno. Na ndio ambalo linanipa kuishi mpaka leo. Si mnaniona naishi? Acha kazi, acha biashara, funga biashara, njoo nitumikie. Na nafanya hivyo sio kwamba kwenye bank account yangu kuna pesa. No. Nilipata neno na huo ndio uhai wangu unaonipa kutembea. Kuanzia mwaka 2018, miaka mingapi mpaka leo? 5 au 6, si ndio? Sijawahi kukosa, sijawahi kupungukiwa, nazidi kupanda viwango. Kwa nini? Nina neno. Uhakika wa neno la Mungu, uko neno liko ndani yangu ndio linanifanya nitembee. Kiasi kwamba hata mtu saizi aje aniambie ninakulipa milioni 100, njoo nikuajiri, sitaenda. Siendi. Kwa nini? Nina neno. Si kuna mtu ananielewa? Hata aseme nakulipa milioni 500, siendi. Kwa sababu kuna neno ndani mwangu ninatembea nalo, nimelisikia kutoka kwenye kinywa cha Bwana. Hakuna mtu ambaye atanitoa kwenye nafasi. Si nimesikia neno? Sasa hiki ndio kinachotakiwa kwako. Na usifikiri Mungu ana watu tu maalum wa kuachilia neno kwao. Kila mtu. Hujaamua tu. Hujaamua. Ndio maana unasema hujawahi kukaa na kuomba ili Mungu akwambie kwa nini uko duniani. Si mmenyosha mikono hapa? Hamjui kwa nini mko duniani. Sasa kama bado tu hujui kwa nini uko duniani, ni hatari. Ni hatari mwana wa Mungu, usikubali kufa namna hiyo. Usikubali. Yaani saizi ukitoka toka na uchungu, yani sema mimi. Yaani kumbe ninazurula. Kumbe hata sijielewi, sijitambui, sina hata neno. Mtu asiye na neno anapeperushwa peperushwa tu na upepo, yani unapeperushwa peperushwa. Inawezekana hata hutaki kuwa hapa Musoma wewe. Kuna sehemu yako, kuna nafasi iko imeota majani, ina mavumbi. Kabla sijaanza utumishi mimi nilikutana na mtumishi wa Mungu mmoja, alikuwa tuka kijana kadogo tu. Akaniangalia, akasema ndani mwako, mimi hata sijui kama ni mtumishi. Of course nilikuwa nakutana na watumishi wananiambia ni mtumishi, lakini nilikuwa najua labda nimeitwa kutoa, nilikuwa napenda kutoa, nilikuwa napenda kutoa sana. Sio kutoa kujenga makanisa, kununua viti. Kwa hiyo nikajua labda Mungu ameniita huko. Akaniangalia akasema ndani mwako kuna vitu vikubwa sana.
Lakini vimejaa vumbi. Unaelewa maana yake? Mungu anategemea vitumike lakini vimejaa vumbi. Ni kama kitu ambacho kiko nyumbani kwako hukitumii, kiko tu. Mpaka vumbi na buibui na nini viko hapo. Au kitumii maana yake hakina maana, hakina msaada tena. Namshukuru Mungu lile neno liliniamsha. Nikasema naingia kwenye maombi. Ndio nikaamua kuingia kwenye maombi yale siku 90, nikafunga, naomba. Baada ya hapo nafikiri Mungu alinyamaza. Mimi hapa niko saizi. Kwa kuna wengine hapa, kuna nafasi zenu ziko Mwanza, wengine ziko Sumbawanga, wengine ziko Lindi, wengine ziko hata kama sehemu unaona ni mbaya huko, mimi nitafikaje huko? Kwani Musoma nako ni kuzuri? Acha basi majigambo. Musoma yenyewe ukipita hapo unatokea hapa. Ukipita hapa tunapita na mtumishi hapa tunaomba hii. Ukipita hapa mbona tumetokea hapa hapa. Ukikatiza hii barabara sio mtawa sio mtakuja, ukirudi umetokea barabara hii. Ukipita ile barabara yenye madisco disco ukirudi hii. Mbona tumetokea hapa hapa. Ukienda sana sana labda kule feri kumeisha au kuna sehemu nyingine. Mtu ambie labda hatujafika. Lakini inawezekana kabisa kuna mtu yuko hapa ambaye Mungu amemweka hapa Musoma, anapoteza muda, ambaye anatakiwa ajenge huu mji wa Musoma huu. Hajitambui, ana vitu vikubwa ndani mwake vimejaa vumbi. Na inawezekana saizi yuko ameajiriwa NBC, cashier, bank teller, yuko anahesabu hela za watu, yeye akaunti yake ina minus. Akaunti yake haina kitu. Kazi yake anahesabu mamilioni ya watu, mamilioni ya pesa. Vumbi la pesa linamuingia, akitoka hapo anaenda kutafuta maziwa. Lakini Mungu anamuona sehemu nyingine kabisa. Kwa nini? Amekosa neno. Lakini kuna mwingine hutaki kuwa hapa. Unatakiwa kuwa sehemu nyingine kabisa. Lakini hujui kwa sababu una neno. Sasa wengi sana mnahangaika kama Martha. Mnahangaika mno na dunia. Jua neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana ili uishi, uwe hai. Unatembea kama mfu saizi. Unatembea kwa neema. Kama una neno, mwana wa Mungu, wewe umekufa. Kwa sababu neno la Mungu ndo uhai. Neno la Mungu ndo uhai ambao unatakiwa kukufanya uendelee mbele. Ndio ukupe uhakika wa maisha hapa duniani na yale yanayokuja. Yesu asifiwe sana. Sasa hebu acheni kuzunguka zunguka. Tusomee Waebrania 4:12.
Tasoma. Maana neno la Mungu li hai.
Neno la Mungu li hai.
Tena lina nguvu.
Tena lina nguvu. Maana yake uhai wako uko kwenye neno la Mungu. Umesikia mwana wa Mungu? Uhai wako, yani wewe kuishi kwako kuko kwenye neno. Kama una neno umekufa. Unalo neno? Unalo. Amina. Endelea.
Tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili.
Tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili.
Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Hilo neno la Mungu ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ukiwa na neno la Mungu, ikija wazo ambalo sio la Mungu, utajua. Ndio maana huo mstari. Yaani neno la Mungu linakupa kutambua kwamba no, hili wazo sio la Mungu. Hapana. Hichi ninachowaza saa hizi eti kwamba nimechelewa kuolewa, hili sio wazo la Mungu. Una neno ndani mwako. Ili neno linaweza kuyatambua mawazo ambayo sio mawazo ya Mungu. Kinachokufanya utambue ni neno tu. Kama una neno la Mungu, kama hujui kweli, hilo neno la mbona nimechelewa na miaka 42 litakusumbua sana. Litakusumbua mwana wa Mungu. You will not rest. Una neno. Kama una neno utatembea, miaka inaenda wewe unatembea.
Miaka unaenda inaenda, unatembea, shetani akija na sauti zake za uongo, umechelewa. Wewe wenzako wote at your age walikuwa wameshaolewa. Angalia wewe saizi una miaka 40, una miaka 35, hujaolewa, una lolote kabisa. Likiingia humu ndani mwako linakutana na neno. Ndio maana amesema hilo neno linaweza kuyatambua mawazo ambayo sio mawazo ya Mungu. Likikutana na neno, hilo neno litarudi kwamba awe mimi ninamjua Mungu wangu, sijachelewa, sijawahi, Mungu wangu hawahi wala hachelewi. Kwa wakati sahihi nitaingia tu kwenye ndoa. Si umeshashinda? Kinyume cha hapo utaanza kuwa depressed, utaanza kuwa na stress, utaanza kuwa na mawazo, maisha yako yataanza kuburugika, utajikuta unataka kuingia kwenye ndoa na mtu yeyote yule, just anybody. Utaingia kwenye ndoa, maisha yako yatavurugika. Wengine wanakufa kwenye ndoa, mnasikia story. Wengine wanauana kwenye ndoa. Hii ni kwa sababu tu ya kukosa neno. Amen. Sasa sababu kubwa sana ambayo inafanya watu washindwe kusikia neno la Mungu ni kwa sababu shetani anafanya kila anachoweza, kila analoweza ili akuwekee vizuizi au anakuzingira, anakuwekea ngome ili usitake kujua neno kutoka kwa Mungu. Wiki iliyopita Geita tulifundisha somo zuri sana la ngome. Kama ulilikosa nenda kwenye channel yetu ya YouTube Anointed Room Ministry, nenda kasikize, ni somo refu sana, tulifundisha kwa siku mbili ili somo. Kwa hiyo hakuna namna tuweza kusummarize hapa. Somo la siku mbili tukalisummarize hapa, haiwezekani. Kwa hiyo nenda kalisikilize ili uelewe tunapozungumza habari ya ngome maana yake nini. Lakini kitu shetani anachofanya, anakuzingira. Yaani anakuwekea ngome, anakublind au anakufanya kuwa kipofu ili usiweze kujua kwamba kumbe kuna neno la Mungu natakiwa niliishi. Kiasi kwamba sasa anakuletea mawazo ya ajabu ajabu kwamba wewe mpaka saizi hujajenga, wewe mpaka saizi, au anakuambia tu wewe saizi usijenge, usitafute nini, usifanye maendeleo, subiri uingie kwenye ndoa. Subiri uingie kwanza kwenye ndoa, ukutane na mume wako, au labda utapata mume tajiri, huyo mtajenga wote. Mawazo yanayo play kwenu singles wengi sana. Au mwingine anakuambia tu wokovu ni ushamba, shetani anakuambia wewe hamna kuokoka saizi, unaokoka nini? Wokovu ni ushamba. Sasa ni kitu ambacho shetani anafanya kwa watu kuwa blind. Hii ni kazi ya shetani. Wasitake kujua neno kutoka kwa Mungu linasemaje juu ya maisha yao. Wanashindwa kumtafuta Mungu ili wapate huo ukweli. Kwa hiyo shetani anakuinda hapo ili akutoe hapo. Kwa mtu ambaye anatembea na neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana ni kama mtu tu ambaye, kwa mfano, unataka kwenda kununua kiwanja na unayo pesa, unaenda kuulizia kiwanja, una uhakika kwamba pesa ninayo kwenye account. Kwa unaenda kifua mbele, si ndio? Wale ambao wanaenda kwa imani ni tofauti na mtu ambaye ana hela. Unajua unaweza kwenda kwa imani, una hela lakini unasema wewe tu nikajue bei ya viwanja ni shilingi ngapi. Kwani hapa Musoma eti viwanja vinauzwa shilingi ngapi? Au hamna? Hamjawahi hata kwenda kuuliza? Milioni 2, 3 na kuendelea. Maeneo gani hayo? Kunaitwaje? Kule kama unaenda Mwanza. Cha ukubwa gani hicho? Siku ya mita ngapi? Haujui. Sasa kama una hela mfukoni, kuna namna utatembea tu, si ndio? Yaani utatembea kifua mbele, yani hela nayo iko mfukoni. Una uhakika. Unaona huo uhakika. Kama una hela, yani wewe mwenyewe kwanza utaenda tu kwa mashaka mashaka, mimi naenda lakini naenda tu kwa imani. Sasa mtu huyu ninayemzungumzia ambaye anaenda ana hela kabisa na uhakika, ndio sawa sawa na mtu ambaye ana neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana. Jinsi anavyotembea. Unafikiri sisi tuna neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana, tutatembea bila hofu sehemu yoyote ile, sehemu yoyote ile. Ndio kama yule mtu ambaye ana pesa na uhakika kabisa, ninayo hela kununua kiwanja, kwa ninaenda kifua mbele. Kwa ukiwa na neno kutoka kwenye kinywa cha Mungu unatembea kifua mbele.
Amen. Kwa neno la Bwana kisha sema amesema. Habadilishi. Huwa habadilikagi Mungu, akisema amesema. Kwa hiyo tayari ni opening balance ya maisha yako. Yaani unatembea na hilo neno kabisa, unajua hili neno limetoka kwenye kinywa cha Bwana. Kwa hiyo litatimiza mapenzi yake, litatimiza mapenzi yake. Hili neno lazima litimie, litimie, litimie. Kwa nini? Kwa sababu limetoka kwenye kinywa cha Bwana. Kwa hiyo hayo ni kama mafuta ya kuendesha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Dada, umeolewa? Umeolewa? Yaani huyu anawashinda jamani, anawashinda wote, anaandika, anaandika afu anaelewa. Hongera mama. Au unataka kwa ajili ya kuwafundisha watoto wako? Unajifunza tu wewe mwenyewe. Anatia moyo jamani. Anaandika kuliko hata singles. Yaani unaona kila saa ndo maana naongea na kuangalia. Si umeona na kuangalia sana. Naona unaelewa. Mwingine nani anaelewa kwani? Nianze kumwangalia nani? Babu nao unaelewa? Mama yuko wapi? Ah, alishafariki. Haya basi. Ananifurahisha sana, anaelewa, alafu unaona kabisa vitu vinaingia. Sasa ndio natamani na singles wote nyinyi mngekuwa hivyo hivyo. Na wewe unaelewa? Umeelewa nini? Amina. Andika, mbona yeye anaandika nyinyi mnakuwa mnaniangalia tu? Kuna shida gani kwani? Yeye anapata wapi vya kuandika? Na ameolewa, you can imagine. Yesu asifiwe sana. Yes, kwa neno lile linatembea kama mafuta ndani mwako. Unaweza ukaapply kwenye sehemu yoyote ile, hata kwenye ndoa mama, kwenye ndoa una apply. Lazima uwe na neno la ndoa yako ni neno gani? Hilo ndo linawashikilia. Yaani hata mpite kwenye misukosuko ya aina gani, liko neno. Hilo ndo la kutembea nalo kiasi kwamba mnafika sehemu mnaona hapa mbona kama tunataka kuacha hapa, lakini unakumbuka kuna neno. Ndo uhai wa ndoa yenu hilo neno. Kama ulijui hilo neno, kalitafute. Unalitafuta wapi? Magotini. Amen. Msaidie babu hapo kuzima simu. Amen. Yesu asifiwe sana. Waebrania 4:12 tumeisoma hiyo, nenda kaiweke kwenye akili yako kabisa. Uhai wako uko kwenye neno. Yesu. Sisi tunaishi kama Yesu. Yesu tunamwangalia. Yesu alikuwa anaishi na uhakika. Ndio maana alikuwa anatembea kwa kujiamini vile. Anajibu kwa kujiamini. Na unaona kabisa unaambiwa tu alipotea katikati yao. Alipoteaje poteaje? Ana neno anatembea nalo. Kwa hata kikutana na maadui yeye anapotea katikati yao. Kwa nini? Ana neno. Unafikiri kwako inashindikana? Inawezekana. Kwa alikuwa na uhakika, anajua kabisa. Wala alikuwa apotezi muda kuanza kumuelewesha mtu kama wewe ambao unafanya yani. Unajua kwa nini nimeacha kazi mimi? Nimeacha kazi kwa sababu Mungu ameniita nikamtumikie. Unajua, unajielezea kwa wanadamu, wewe unajielezea ndugu ambao hawakuelewi, unajielezea wewe, watakuja kukuelewa mbele ya safari. Mimi nilipoacha kazi unafikiri walinielewa? Wanashangaa, kaka zangu wakubwa wanashangaa. Utaishije? Yaani wanaona kama vile hapa huu mzigo unaweza ukaturudia sisi. Unaacha kazi. Unaishije? Hawaelewi habari ya utumishi, hawajaokoka. Unaishije? Yaani utatoa wapi hela ya kula? Kawaulize saa hizi sasa. Ndio wanataka maombi kutoka kwangu. Wao na watoto zao. Si wameshaelewa? Ndivyo Mungu anavyofanya. Wewe usihangaike kuelewesha wanadamu. Unafikiri watakuelewa? Wewe uanze kusema nimeacha mimi kufundisha. Uanze kumuelezea mama, kutoka kwa mama uende kwa mjomba, kutoka kwa mjomba uende kwa dada au kwa ndugu jamaa na marafiki, uelezee wote nimeacha mimi kufundisha, yani Mungu ameniita. Unafikiri watakuelewa Mungu amekuita? Kwanza unaweza kukwambia umejiita.
Walioitwa wako kama wewe. Kwa acha kujielezea kwa watu mambo marefu, ishi kama neno la Bwana linavyokutaka. Haleluya. Faida za kusimama kwenye uhakika wa maisha yako. Kisha kuwa na uhakika na maisha yako unapata faida gani? Namba 1, unakuwa na mamlaka. Sehemu ambayo Mungu anataka utumike, unakuwa na mamlaka, unakuwa na sauti. Unazungumza vitu watu wanakusikia. Yaani hata kama Mungu amekuita wewe kuwa mfanyabiashara, utazungumza watu watakusikia. Mungu amekuita wewe kwenda kufanya kazi sehemu fulani, kama ni benki au ni wapi, utazungumza, utakuwa na mamlaka, watu watakusikia kwa sababu una uhakika na maisha yako. Mithali 3:1-4.
Biblia inasema,
Mithali 3:1-4 inasemaje?
Mwanangu, usisahau sheria yangu.
Anasema mwanangu, usisahau sheria yangu, manake ishi kama neno linavyosema.
Bali moyo wako uzishike amri zangu.
Bali moyo wako uzishike amri zangu.
Maana zitakuongezea wingi wa siku.
Maana zitakuongezea wingi wa siku.
Na miaka ya uzima na amani.
Na miaka ya uzima na amani.
Rehema na kweli zisifarakane nawe. Zifunge shingoni mwako. Ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Namba 4 ndo nataka uione sana zaidi, inasemaje?
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri
mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
Mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Umeona? Wewe ambaye unapambana na roho ya kukataliwa, jichunguze kwa nini unakataliwa. Uko sehemu sahihi? Una neno la Bwana? Kwa nini unakataliwa? Kwa nini ukifika sehemu una kibali? Kwa nini watu wanakukataa? Kuna kitu gani hapo? Mungu anasemaje? Hapa anasema usisahau sheria yangu, bali moyo wako zishike amri zangu. Maana ishi kwa neno langu. Maana zitakuongezea wingi wa siku, zitakuongezea pia wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Kumbe hata kufikiri akili nzuri utaipata kama utafuata sheria za Mungu. Anasema mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Sio kwa Mungu tu, na kwa watu. Watu watakupokea. Watu watakukubali kwenye eneo lako. Utasimama na mamlaka. Utaongea vitu watu watakusikia. Watu watakusikiliza, watu watakufuata, watu watakutii. Watu watakuangalia. Amen. Namba 2. Ukisha kuwa na uhakika wa maisha yako, au utatumia nguvu kubwa sana kama mtumwa. Yaani kile ambacho Mungu anataka ufanye utafurahia. Au utaona mateso. Yaani hata kama Mungu anataka ufunge, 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 hautaona mateso kwa sababu unajua ni neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana. Utafurahia, unajua kabisa kwamba hiki ninakifanya kuna matokeo nayategemea kule mbele. Kwa hiyo hautahisi kama unatumikishwa. Kinyume na hapo utaona kama Mungu anakuonea. Hivi hii mifungo Mungu unanionea. Mungu unanipa hiki na hiki na hiki kwa sababu haujasikia neno kutoka kwake. Kwa hiyo kama unaishi, kama una uhakika na maisha yako, utafanya kazi yako kwa furaha. Hautaona kama unaonewa, hautaona kama mtumwa. Amen. Namba 3. Mungu anakupa utashi na akili za ubunifu wa kuleta matokeo mazuri kwa kile unachokiamini katika maisha yako. Kwa unapokuwa na neno la Bwana, ukasimama kufanya kitu ambacho Mungu anataka ufanye, Mungu atakupa akili na utashi na ubunifu wa kufanya iko unachokifanya. Ina maana kama ni mfanyabiashara na umepata neno kutoka kwa Mungu kwamba mimi Mungu ameniita kuwa mfanyabiashara, hautakaa na kuanza kuiga wafanyabiashara wengine kama ambavyo wafanyabiashara wengi wanafanya. Yaani mtu anaangalia saizi watu wanaendaje. No, Mungu hazina yake imejaa, hazina yake imejaa creativity, imejaa mambo mapya ambayo dunia haijaiona bado. Na haya mambo yote amewaandalia wale wanaompenda. Wanaompenda ni kina nani? Wanaozifuata sheria zake. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe tofauti, hata kama ni Mungu amekuita kupika keki, unatakiwa kuwa tofauti. Kwa sababu hazina ya Mungu imejaa, ghala ya Mungu imejaa, imejaa maidia. Mungu amekuita kwenda kufanya kazi fulani, unatakiwa kuwa tofauti. Amesema ataachilia akili, utashi na ubunifu kwako.
Utakuwa tofauti. Hautakaa uanze kuiga siku hizi watu wanafanya biashara hivi, midoli lazima ikae hivi. Mungu atakupa creativity. Utakuwa ni tofauti. Wapika keki wako wengi, lakini wewe kwako ni tofauti. Wauza nguo wako wengi, lakini wewe kwa sababu una neno la Bwana, Mungu atakupa akili na utakuwa tofauti na wengine. Hata namna ya kudisplay mambo yako, namna ya kupangilia duka lako. Nimewatolea tu mfano mrahisi sana, lakini kwenye eneo ambalo Mungu ametaka uwepo. Wakolosai 2:3. Wakolosai 2:3.
Tusoma. Ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika.
Huyu tunamzungumzia Yesu, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Tunapozungumzia kwa habari ya hekima, hii dunia yote iliumbwa kwa hekima. Haya magari yote yaliumbwa kwa hekima. Kwa kila mwanadamu anahitaji kuwa na hekima sehemu aliyokuwa nayo. Tunapozungumza kwa habari ya hekima, inamaanisha sasa tunaitoa kwenye hazina ya Mungu. Mungu pekee yake ndiye anayeachilia hekima. Na kila mtu anahitaji hekima sehemu aliyoko. Ndoa yako inahitaji hekima. Biashara yako inahitaji hekima. Utumishi wako unahitaji hekima. Unaona hizi ndege zote zimeumbwa kwa hekima ya Mungu. Ulimwengu umeumbwa kwa hekima ya Mungu. Kwa kila mtu anahitaji hekima. Namba 4. Neema ya Bwana inathibitika kwenye maisha yako na kukutunza. Hautapungukiwa. Ukiwa na uhakika na maisha yako, hautapungukiwa. Neema ya Mungu inakubeba. Utajikuta unapita, unapita tu. Katika hali ambazo wengine inawezekana wanalalamika, wewe unapita. Kwa sababu una uhakika na maisha yako. Namba 5. Ushindi mkubwa unakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kila hatua unayopita kuna ushindi. Sio kwamba hutapita sehemu ngumu. Utapita majaribu, kwa sababu tunaambiwa majaribu ni sehemu ya maisha yetu. Kwenye majaribu utapita, kwenye moto utapita, kwenye maji mengi utapita, lakini Yesu atapita na wewe. Kila hatua atapita na wewe. Na hayo yote anaachilia makusudi kwa sababu anataka kuimarisha. Anataka kutengenezea saburi ndani ya moyo wako ili uweze kupita. Mwisho wa siku ufike kule tunakotaka ufike. Nimekwambia uhakika wa maisha yako duniani na kule unakotakiwa kufika. Kwa hiyo ili uweze kufika kule ni lazima upite kwenye njia ambayo Mungu anataka upite. Kwenye hiyo njia sio tambarare tu. Changamoto lazima zije, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo anasema ushindi. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12.
Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari.
Wala sitahayari. Huyu ni Mtume Paulo.
Kwa maana namjua yeye niliyemwamini.
Namjua yeye niliyemwamini.
Na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile.
Na kumwamini kwamba anaweza kulinda. Nataka nisome tafsiri ya Biblia ya Habari Njema. Inasema, nami nateseka kwa mambo haya kwa sababu hiyo, lakini niko bado timamu kabisa, kwani namjua yule niliyemwamini, kwamba ninamjua Yesu aliyenipa neno. Tena nina hakika kwamba yeye huyo niliyemwamini atakilinda salama kile alichonikabidhi mpaka siku ile. Neno zuri sana. Neno zuri mno. Narudia tena, mlisikilize afu liweke ndani mwako. Huyu ni Mtume Paulo, unamjua Mtume Paulo anasema, nami nateseka kwa mambo haya kwa sababu hiyo, lakini niko bado timamu, yani na akili zangu timamu kabisa, kwani namjua yule niliyemwamini ambaye ameachilia neno hili kwangu. Tena nina hakika kwamba yeye yule niliyemwamini atakilinda salama kile alichonikabidhi. Yaani kile alichosema, mimi ni huyo mtu, mimi ni mwimbaji, mimi ni mtumishi, mimi ni mfanyabiashara, ninamwamini huyu aliyenipa hiko kitu kwamba atakilinda mpaka siku ile. Siku gani? Kule kwenye ng'ambo. Amina. Kwa ni ushindi. Pointi ya mwisho.
Unajenga na kuimarisha ujasiri na imani kwa wengine. Unawasaidia waondokane na hofu ili waweze kumwamini Bwana. Anasema unajenga na kuimarisha ujasiri na imani kwa watu wengine. Yaani wewe kusimama kwenye nafasi yako unawajengea ujasiri watu wengine ambao wanasuasua. Wakikuona wewe umesimama, kuna wengine labda walikuwa wanakujua wewe, ulikuwa na aibu labda wakati uko shule, ulikuwa huwezi kusimama mbele za watu, mara wanakuona unaibuka unaanza kuhubiri. Inawajengea watu confidence, inapo ujasiri kwamba kama huyu ameweza, mimi nashindwaje? Ngoja na mimi niende. Kuna waondolea hofu watu wanaokuzunguka. Umeanzisha duka lako, watu wanaliona lina expand, linakuwa. Hata wale watu ambao wanakujua zamani wanasema huyu, mbona tulikuwa tunakaa wote mtaa mmoja, imekuwaje ameanzisha duka kubwa hivi? Anapata na yeye ujasiri wa kusimama hata kama alikuwa anaogopa. Amen. Na ikiwa hivyo, maana yake wewe unajenga ufalme wa Mungu. Na hapa watu ujasiri. Watu wanatoka kwenye hofu. Wanakuona wewe jinsi unavyoenda. Kwa hiyo unakuwa barua njema kwa watu. Ukiwa barua njema kwa watu, unafikiri Mungu atakuacha? Mungu anazidi kutoa kwako, anajua unasomeka. Kwa Mungu anaachilia kwako zaidi na zaidi. Kwa nini? Wewe ni barua. Anajua watu wengi watakusoma, watu wengi wataamka, watu wengi watainuka kutoka kwenye hofu, watakuwa majasiri, watatembea na wao katika njia iliyo njema. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wana wa Mungu. Lakini mwisho baba anasema hivi kwa singles, neno lake ile anasema hivi, tamani na pambana. Pambana maana yake sio kazi rahisi, mwana wa Mungu. Anaposema pambana maana yake haitakuwa rahisi. Umesikia Almanata? Sio rahisi. Kuna matope, kuna mavumbi, kuna mawe, kuna kupigana vita, kuna kusemwa, kuna kupigwa, kuna kupigana, lakini anasema pambana. Hamna kitu kirahisi. Unataka kusimama? Pambana. Na tena kama umeokoka, jua kabisa ulivyookoka umepewa gwanda kwamba wewe ni askari wa vita. Hayo lazima ujifunze kupambana. Anasema kwa singles, tamani na pambana kuishi kwenye uhakika wa maisha yako. Anamalizia kwa kusema hivyo. Kwa singles, tamani na pambana kuishi kwenye uhakika wa maisha yako. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa nini? Kitu gani unaenda kufanyia kazi kuanzia hapa ukitoka? Nataka nisikie watu. Microphone iko wapi? Si tulikuwa darasani? Nijue kama tulikuwa darasani au nianze upya. Umejifunza nini dada? Microphone kimoja tu, taja kimoja tu ambacho umeondoka nacho. Unajua umeondoka na vitu, lakini unachoenda kuanza nacho leo ni kitu gani?
Mimi ninachoenda kuanza nacho kwa siku ya leo ni kumtumikia Mungu na kupambana kwa ajili ya kulitafuta neno la Mungu na kuyaishi mapenzi ya Mungu.
Kwa unataka kujua neno la Mungu juu ya maisha yako.
Amina.
Amen. Mwingine? Huyu hapa jirani.
Kuishi katika neno la Mungu.
Kwa hiyo unaenda kufanya nini ukirudi nyumbani?
Kusoma neno kwa wingi na kuliishi lile neno ninalolisoma.
Kwa hiyo nenda kajiwekee ratiba yako vizuri ya kusoma neno kila siku. Siku isipite hata kama umechoka kiasi gani, mwambie Mungu nitie nguvu ili niweze kusimama na kusoma neno. Si umeshamwahidi Mungu nitasoma neno. Kwa hiyo unainuka kwa hali zote. Ni kama vile kazini. Kwani utaacha kwenda kazini ukiwa umechoka? Huwezi, si ndio? Sasa na kwa neno la Mungu hivyo hivyo, mwana wa Mungu. Na saa nyingine kwenye maombi unaweza ukaamka umechoka ujiwezi, lakini yani jikokote, jikokote, yani hata kama kwa hatua ndogo ndogo, wewe jikokote, jikokote, mguu shusha mmoja mmoja kitandani, hata kama umefunga macho wewe shusha, jipapasa papasa, malizia mguu wa pili, shuka, simama, kama ni kukaa kaa, anza tu taratibu, rika ya karaboshaka raka. Saa nyingine unaweza kupita na usingizi, lakini utaamka tu. Rapa shaka rabasi. Nenda, yani usiache hivyo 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 hivyo. Umesikia? Mwisho wa siku utajikuta una gain pace.
Roho Mtakatifu hatakuacha. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta hata na usingizi umeisha, unaanza sasa unaingia uko active, active, active. Tayari umeshaomba. Si ndio? Kuna mtu mwingine amejifunza kitu cha tofauti? Amen. Mungu awabariki sana.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Tunaamini kabisa neno ambalo umelisikia limekuingia kwenye akili yako. Na kuna watu wamekaa kana kwamba hichi kitu, yani mimi nitamani hata wangeongea sijua vitu vya uchumi au vitu vya namna gani. Lakini mtumishi ameongea vitu vya msingi sana kwenye maisha yako. Na nikwambie kila wakati watu wa Mungu, mimi najua na tunajuaga kuna mikoa mingine ambayo ukienda kuna watu wanapenda maji. Yaani wakadumkia tu kwenye maji, mguu kaingia kwenye maji hivi, akienda kwenye biashara, biashara iwake afu iwake. Anaenda kujimwaga, anadumkia kwenye matoroli, alafu akienda kwenye biashara, biashara inagoma. Ni watu wanapenda hivyo. Lakini maneno kama haya ambayo yamebeba uzima, singles wengi hawayapendi. Haleluya. Singles, yani tunaenda kuomba sasa hivi, lakini ndani mwangu ninasikia kuzungumza na wewe kama single. Achaneni na muda, ifike muda au ifike hatua, jithaminini. Ifike wakati wa wewe kujitambua na kujithamini. Kuna watu mmekaa kama mmechoka na maisha. Yaani nyuso zenu mtafikiri wazee, lakini ni vijana. Lakini ni kwa sababu gani? Mnapenda miujiza kuliko kupenda neno. You don't ask for the word of God. Upambanie neno la Mungu. Unakula tu wewe siku zote, unakula wiki nzima, unakula kama jinamizi, unafukia tu. Wakati Biblia inakwambia kuna vitu ambavyo havitoki pasipo kufunga na kuomba. Na unategemea kuwa mtu wa namna gani? Musoma hii wachawi wamejaa kila kona. How can you survive in this city? Kwenye mkoa huu wewe kama single. Huyo mwanaume unamtaka anatoka kwenye ukoo gani? Unamjua anatoka kwenye ukoo upi? Huna neno la uhakika wa maisha yako. Huyo mwanamke unayemtaka unajua anatoka kwenye ukoo gani? Mnabambiana tu. Mtu ametoka kwenye ukoo wa machifu sijui makorokoro gani. Alafu anakuja kutupa sisi shida. Naambatanisha na sadaka hii. Naomba mniombee ndoa yangu. Nani kajiombee mwenyewe. Sisi tunalishwa na Bwana. Tuna uhakika na neno la Mungu. Na neno la Mungu kama tuna uhakika nalo, mtu wa Mungu, hata usipotoa sadaka yako. Hata usipotoa sadaka yako. Mnafikiri nyie hapa mlioko hapa kwa huduma hii kuisimamisha hata siku moja tu? Mnafikiri kwa sadaka zenu zina uwezo wa kusimamisha huduma hii hata kwa siku moja tu? Yaani ukiambiwa pesa iliyotumika kwa ajili ya siku hizi zote tulizokuwa hapa mahali hapa Musoma, gharama iliyokuwepo hapa, unafikiri sadaka yako inaweza kutoa? Haleluya. Hapana. Ni kwa sababu gani? Tunalo neno ambalo linasimamisha huduma ya Bwana. Hilo neno ndio linatupa uhakika sisi wa kusonga mbele, sio sadaka yako. Na wewe ndio unachotakiwa kukijua, mtu wa Mungu. It's not a wedding, it's not a marriage to keep you surviving. Sio ndoa inayokupa uhakika wa maisha. Sio mwanaume anayekupa uhakika wa maisha. Sio mwanamke anayekupa uhakika wa maisha. Ni neno la Bwana ndio linakupa uhakika wa maisha. You can have your man, you can have your woman. If you don't have the word of God, utateseka sana, utarogwa sana. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Pamoja na ubabe ambao mnakuwa nao watu wa Mungu, Musoma ndo inajulikana kwa watu mababe na makatili. Sasa tungekuta kuna magorofa ya kutosha kwa ubabe wenu hapa. Tungekuta ni mkoa ulioendelea kwa ubabe wenu. Nyamongo sina madhahabu haya hapo. Lakini pamoja na ubabe wenu, angalia watu wanachongesha vitanda vya elfu ngapi hivyo vitanda. Hakuna lolote. Kwa sababu gani? Hawana uhakika na neno la Bwana. Wako hapo basi tu wanatafuta ugali wa kula. Lakini ugali wako wa kula wewe unapatikana kwenye uhakika wa neno la Mungu. Maisha yako wewe, for you to survive, kwa wewe kuishi, tafuta neno lenye uhakika. Sio tu kubangaiza bangaiza, unapambana pambana tu.
Nichongeshe vitanda, nichongeshe godoro, nichongeshe kiti na banda pa nitaishi. No, we are not called for being that way. Popote tu uwepo tu popote tu, hapana. You need to be somewhere ambapo unajua nina uhakika na hapa. Hata aje nani anitoe hapa, sitoki. Sinyofoki. Kwa sababu gani? Ndio my place. Ndio maana mtumishi anakuambia hata nilipe milioni 500. Hata unilipe milioni 100. Nagoma kwa sababu gani? Haihusiani na maisha yangu. Milioni 500, it can just get out of your place in a moment. Hujajenga, hujafanya chochote, milioni 500. Hata ulipwe mwaka na miaka, na unaweza ukashangaa miaka yako yote unalipa milioni 100, ila hakuna cha maana ulichokifanya kwenye maisha yako. Watu mnalipwa hapa pesa. Mnalipwa, watu wanafanya kazi migodi, unalipa milioni 10, milioni 11, lakini mpaka anakuja kustaafu, anakuja kumaliza kazi, anakuja kutumbuliwa, anakuja kutolewa, hana agenda, hathaminiki ovyo ovyo. It's only Jesus who can make you value. Ni Yesu peke yake ambaye anaweza kukuthaminisha wewe. Wengine tulikuwa matopolo, tunaonekana hatueleweki. Tunaonekana watu wa ajabu sana. Mtu ambaye ananifahamu mimi nimesoma chuo, ananiona navuta bangi, napiga sigara, na kunywa pombe. Leo hii ananisikiliza mimi kwa uhakika, na anasikiliza hichi kitu kwa uhakika kabisa, anajua kwamba lipo kitu ambacho kinatoka kwenye kinywa cha Mungu kupitia Beatrice. Kwa sababu gani? The word of God is pushing. Neno la Mungu ndilo linisukuma. Haleluya. Lakini ningekuwa kule kwenye pombe na bangi, unafikiri walikuwa wananithamini? Walikuwa wananiita almada. Niita tu mtu usieleweka. Lakini leo niko hapa mtu wa Mungu. Tuna viwanja vya kutosha tu. Tuna pesa. Haleluya. Na mimi ni mwanamke niliyebarikiwa kuliko wanawake wote duniani. Haleluya. Mimi mtu wa Mungu. Yaani Biblia inasema tunaketishwa pamoja na wakuu. Kwenye kuketishwa pamoja wakuu, mimi nawaketisha wakuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. When I'm in prayers, neno la Mungu linalokujaga kwangu, Beatrice, wewe ni mtu mkubwa sana duniani hapa. So I'm the mighty one on earth. Mimi sio wa kawaida. Niangalie tu ukaona kamwili simple, but I have the word of God in the world. Kwenye dunia hii ninalo neno la Bwana lenye uhakika ya kwamba dunia itabadilishwa na huyu mwamba hapa. Haleluya. Achaneni kufunua funua mapaja yenu. Muda ufike mjithamini. Mnanisikiliza wadada? Yaani mnakaa kwenye mitandao mnakaa tunabishana. Wengine miaka huyu mwaka huyu mwongo, huyu mwongo, huyu mwongo. Miaka hii sio, miaka hii sio. Na wewe una akili unabishana na watu eti miaka hii. Miaka haihusiani. What matters it's for you. Are you surviving in God's purpose? Unahusiani wewe unaishi kwenye kusudi la Bwana. Kwa sababu unaweza ukawa na miaka 70, unaweza ukawa na miaka 80, when you're out of God's purpose, nothing. Nothing. Lakini kama una miaka hata kama ni mingapi, lakini ukiwa katika mapenzi ya Mungu, sisi hatujali umri. Sisi tunajali vitu unavyovitoa, details. Hatuna muda wa kusubiri miaka yako. Umekuja hapa unaniuliza mimi mwaka. Eti ukija hapa unaniuliza mimi mwaka. You want something from heaven, not age. Not age. Na ninakwambia kabisa, ukikaa katika Bwana, utukufu wa Mungu unakujalia. Unaweza kushangaa na miaka 100 huko tu unadunda. Nini? Mungu anakutunza. Neema ya Bwana inakutunza. Sasa we pambana. Mnachoshwa. Ukitoka hapo lijasho limekutoka, mnanuka makwapa. Sio lazima akakamaa, ueleweki kama ni mwanaume au mwanamke. Hauna ujumbe. Hauna neno lenye uhakika. Kuna wanaume mko hapa, mko tu mmekakaa, hamueleweki. Hamna agenda kwenye hii dunia. Haleluya. Alafu kuna dada huko anasema, Mungu naomba unisaidie John wangu aje. Karama shakatapa, come on. John wako wapi wewe? Tulia na Yesu wako kwanza. John unamjua yuko kwenye vichochoro gani? Haleluya.
Kuna wakaka wengine wako wanaomba baba Judy Chacha, sijui Judy, sijui nani nani mnaitwa Gaboke, baba baba Boke, naomba Boke wangu mlete. Wewe tulia tulia. Unawajua kina Boke wako sehemu gani saizi? Haleluya. Haya, hili ni neno ambalo ni neno lenye uhakika kabisa kwenye maisha yako. Usilichukulie kawaida. Tunapokuja kuomba hapo unatakiwa ulie. Kwa sababu gani? You have wasted a lot of time. Umepoteza muda mwingi sana kwenye upumbavu. Unaona mtu anaenda kwenye disco, anajiona maisha ameyawini, kumbe shetani kamuwini vizuri kweli kweli. Yeye ndiye anaona yani ameyapatia. Ukimkuta na miipsi tena amevaa suruali imemnania, anatembea nini? Eti nina uhakika na makalio yangu. Na uhakika na makalio. Upuzi mtupu. Makalio yako na uhakika gani wakati unakosa thamani? Mtu ambaye anakaa hapo, si ndio basi ndio anakuta sasa kama hao wasanii wanaishiwa kupewa tenda za kuwa mabalozi wa mbu. Malaria sijui, mbu sijui. Watu wanapewa ubalozi wa maana, wenyewe wanaishiwa kupewa ubalozi wa vimbu. Nini? Nendeni mkatangaze mbu jamani, uwe balozi wa mbu. Kwa sababu gani? Wamekuona una thamani. Na wewe utaishia kwenye ubalozi usioeleweka. Utakuona una mwenyekiti wa mtaa. Haleluya. Nachaguliwa kwa mwenyekiti wa mtaa unafurahi, yani jamani nimechaguliwa kwa mwenyekiti wa mtaa, una hela. Mwenyekiti wa mtaa unalipwaga mwenyekiti wa mtaa. Hata kama ameanza kulipwa juzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza vitu vya maana. Watu wana kuvalue wewe kulingana na kile vile unavyojiweka. If you don't have the word of God, people they will take you like that. Kama una neno la Mungu, hauna uhakika na Mungu na kitu ambacho Mungu amekupa, watu watakuchukulia hivyo hivyo. Hata kama unafanya kazi sijui wapi, utakuwa unaonekana ovyo, ueleweki. Kuna mmoja alikuwa anaandika hapo, nimeacha kazi jamani, nimekuwa ni mtu sieleweka na sijui sijui nini. Mimi nawaambia it's not work. Sio kazi inayokupa uhakika wa maisha. Haleluya. Sio mshahara unaokupa uhakika wa maisha. It's the word of God. Nikisema hivyo simaanishi usiajiriwe. Lakini namaanisha Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sio mshahara ndio mchungaji wangu, sio kazi ndio mchungaji wangu. It is Bwana, the Lord. Hallelujah. Sasa kama Bwana ndio mchungaji wako, kazi kwa nini unaifanya kuwa Mungu wako? You consider your work too high than your God. Yaani uwezo wa kufunga na kuomba kwa ajili ya mambo ya msingi huna, lakini ikija swala la kazi unaamka mapema. Ila ukiambiwa amka usiku uombe, mtoto wa watu unakoroma kama epination inachukua, yani ndio inapita sasa, inaondoka msoma roka pa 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 pa, ndio unaoka kwenye mkono. Oh, hauna habari. Haleluya. Mimi waga namwambia Mungu, jamani sijui, yani kama unanichelewesha fulani hivi, yani ningekuwa na uwezo unapita kwa wanaokoroma hawa, unawapiga vibao, unapiga vibao, unakoroma nini, una maisha wewe? Kaka wa mtu, kaka kabisa anakoroma tena mkoromo, yani vyumba vingine vyote mnasikia mtu anakoroma. Mpaka unajiuliza huyu amewini maisha, hakati hata neno la uhakika hana. Haleluya. Mko hapa. Mko hapa vijana wadogo, lakini mnakoroma, mnafikiri maisha mmeyapatia. Viwanja milioni 2, milioni 3, lakini una kiwanja. Huu mwaka wangapi? Una miaka 30 una kiwanja. Una miaka 40 una kiwanja. Una miaka 27, 25 una kiwanja. You are too small. Nakwambia kabisa, huko nyuma sana. Wake up. Amka. There is a word of God. Lipo neno la Mungu ambalo litakuweka wewe kwenye nafasi. Na utakipata kiwanja. Unafikiri viwanja ni kwa ajili ya watu miaka 70? Unafikiri ni kwa ajili ya watu miaka 80? Kwa sababu hawana neno la Mungu, pengine ndio maana wamepata miaka 70. Lakini ukiwa na neno la Mungu, wapo vijana wengi. Kuwa na kiwanja sio kwamba sijui ni kitu gani. It's just the part of our life. Ni sehemu ya maisha yetu kama nguo ilivyo sehemu ya maisha yetu. Huwa nawaambia watu utajiri ni sehemu ya maisha yetu. Sio kitu cha kusema unashikamana nacho. Kwani nguo ni kitu unasema nashikamana nacho? No.
Unajua kabisa hii ni kitu cha kujistiri. Kwa utajiri sio kitu cha kusema unashikamana nacho. Ni sehemu yako ya kujistiri. Ni kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. So hakina namna ya kukuzuia wewe kumwabudu Bwana. Ni sawa na upate nguo, huwezi kuacha kumwabudu Mungu. Upate sijui kitu gani, huwezi kuacha kumwabudu Mungu. Then that is how even our rich wealth, utajiri, sijui nini, vyote hivi vinatakiwa tuwe navyo, na bado havituzuii sisi kumwabudu huyu Mungu. Havituzuii sisi kutoa makamasi kwa huyu Bwana. Havituzuii sisi kutoa machozi kwa ajili ya Kristo. Kwa sababu gani? Ndio mwamba wetu. Not any man. Hakuna mwanaume mwingine aliyekufa kwa ajili yako, hayupo. Not even your husband. Hamna. Haleluya. Mume wako atakuwa ni kichwa, lakini kwenye ukichwa wake bado ana power juu ya maisha yako. Angekuwa na power, mtu wa Mungu usingekufa. Lakini wake wengi wanakufa wanaacha waume zao. Uongo. Haleluya. Kwa sababu ungekuwa ni kichwa, ungekuwa unasema hivi, Bwana mimi ni kichwa, huu moyo unauachia usiondoke. Lakini unaondoka mbele ya macho yako. Anakufia, umembeba. Oh, nini? You don't have power to turn him to kwenye uhai. Mwenye uhai wetu ni Yesu peke yake. Nimemchoma huyu hapo, anaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Yaani ni ukweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume wengi hawapendi kuambia ukweli. Wakiambia ukweli ndio hivyo. Alafu maisha choka mbaya. Hakuna la maana. Hakuna la maana. Nyie mnapenda mahubiri ya kubembelezwa, ambayo hayatoka mmepewa hayo mahubiri, hakuna maisha mlionayo. Hayapo. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, you need to struggle for God. Lazima upambane kwa ajili ya Kristo. Hakuna usimpo. Hatujaitwa sisi kukubembeleza, kwa sababu mtu wa Mungu sisi tunafunga, tunaomba, lakini tuna uhakika wa neno la Bwana. Tuna uhakika wa neno la Mungu. Tunafunga, tunaomba. Tuko kwenye mfungo wa siku 400 sasa hivi. Msingo mfungo wa siku 400. Na kila wiki tuko kwenye mfungo wa kavu. Kila wiki. Tumekuwa kwenye mfungo wa kavu karibia kila wiki kwa almost sijui miezi mingapi sasa hivi. Lakini kwenye mfungo huu wa kavu, kwenye maisha yetu sasa hivi tuko kwenye mfungo wa siku 400. Hata hatujui sasa hivi ni siku ya ngapi. Ila tunajua tu mwisho wetu utakuwa ni lini. Kwa hatuhesabu, tunasubiri ile siku ya mwisho. Kwa sababu gani? Tunajua kabisa hakuna vitu vinavyoweza kutokea hivi hivi. Hakuna mambo yanayoweza kutokea hivi hivi. Hauwezi ukathaminika hivi hivi. You need, asema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wachawi. Wachawi wanaaso kukuharibia wewe. Hawalali ili wewe ukae unavaa shati lisiloeleweka, pua yako isieleweke, mfuko wako usieleweke. Mchawi halali. Anakufungia wewe usieleweke. Mchawi anakutolea sadaka ya maana sana ili wewe usieleweke. Alafu njoo kwako. Nyie mkija tu yani watumishi wa Mungu wanapenda kula sadaka zetu. Umetoa shilingi ngapi na kula? Wanaulizaga watu, umetoa shilingi ngapi kuanzia umeanza kutoa kanisani kwako? Kuna sadaka ambayo imefikisha gari la kumnunulia mtumishi wako. Yaani umeshafikisha hata milioni 15 tu au milioni 20 labda kwenye IST, milioni 10 na ngapi kwenye IST. Hizo 500 500 unazozitoa zimeshafika pesa ya IST kwa ajili ya kumnunulia mtumishi wako. Mtumishi wako anagangamala, t-shirt limemchoka, lieleweki. Hapo wanakula sadaka zetu. Chemoni unalogwa ndo maana. Chacha kulogwa. Haleluya. Simama na neno la uhakika. Pambana katikati ya lile neno. Pambana, declare the word to become in reality for your life. Zungumza, tamka yale maneno ambayo Mungu amesemezana na maisha yako yaweze kutokea kwenye uhalisia wa maisha yako. Simamia hapo. Wewe unaona kuna watu wengine unaona kama vichaa hawaeleweki, unaona anaomba, anatembea barabarani, anapiga maombi, wewe unamuona kama huyu ana maisha kuzidi wewe. Ila kwa sababu muda wa kuomba anasema ngoja niweke sukuna zangu pembeni, niweke vitu vingine pembeni. Nini? Rakato jata paragadaya. Yoshua 1:3 nasema kwa nyayo zetu tutamiliki na kutawala. Ninawamiliki watu wote wa Musoma katika jina. Wewe unamuona kama kichaa haeleweki, kumbe mwenzako ndo anakumiliki wewe. Mwenzako ndo anakumiliki. Wewe unamuona kama kichaa. Hapo mimi Nitembee peku mimi. Mimi. Alafu jiangalie maisha yako. Umechanga kwenye nyumba ya kupanga imekokoka. Haieleweki. Ndio uko humo. Alafu unakoroma kwenye nyumba ya kupanga. Yaani unalala vizuri, huna hata aibu. Haleluya. Wadada mnanisikia vizuri? Muda umefika sasa hivi katafute kiwanja. Muda umefika sasa hivi achana na habari za kusema nasubiri mwanaume ndio nitafute kiwanja. You can handle it yourself. Haleluya. Sio mwanaume ndio aliyepewa kiwanja hivi. Biblia imeandikwa wapi? Usubiri mwanaume ndio akupe kiwanja. Biblia imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Kuna wanawake kama nyinyi. Wana miaka kama ya kwenu nyinyi. Na wengine hata sio kwamba wana status kama za kwenu. Inawezekana nyinyi status zenu ni kubwa. Lakini wanamiliki apartment. Wanamiliki majengo ya kutosha. Kwa sababu gani? They know kuna neno lenye uhakika kwenye maisha yao. Lakini wewe shaka eti umekaa unamsubiri Chacha Mwita aje ndio tukae tuwaze pamoja, tujue kama tutaenda kulala sijui tutaenda kujenga sijui mtaa ipi au mitaa gani. Hiyo ya Mwita na Chacha itakuja mbele ya safari. Mwita akija akukute umeshaamsha la kwako. Boki akija akukute umeshaamsha la kwako. Unamuingiza ndani, ni aibu. Kusema mwanaume unasema hivi tuanze chini, ni aibu. Ni aibu mno kwa mwanaume kumlaza mwanamke chini. Aibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mama yangu mimi alimlazaga baba, mama yako huyo. Lakini wewe huyo ni baba yako. Lakini wewe pambana mtu wa Mungu. Unaingiza mzigo ndani, ingiza sehemu inayoeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza vitu vya msingi sana. Kwa namna gani? Kuna watu ambao hawajaokoka, hawana Yesu na wanaingiza watu wao kwenye sehemu za maana sana. Lakini sisi tulio na Yesu tunachekwa kila siku. Tunachekwa sana. Alafu mko hapa mbele mnaimba, Luka, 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 Luka. Yesu, Yesu, Luka. Watu ambao hawajaokoka wanashangaa, hawa wanalukaga tu, hawanaga nyumba, hawanaga pa kuishi, tumewaweka sisi ndani, wanalukaga lukaga. Mtu wa Mungu, ukiwa unaluka hapa, uwe na sehemu ya kuwaweka hao wenyewe. Haleluya. Inawezekana. Ni wanadamu kama sisi. Tena sisi tuna advantage kwa sababu tuna mwenye uzima ndani yetu, mwenye uhai ndani yetu. Ametupa neno la kuwa na uhakika ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo tuna uhai sisi wa kuwapossess wao, wa kuwamiliki wao, wa kuwatawala wao, sio wao kututawala sisi. Never. Haleluya. Sasa nyao babe wenu babe gani wa Msoma? Babe gani? Wakati mnamilikiwa na wachawi, mnamilikiwa na waganga. Nini? Kataa hicho kitu. Na uweze kusema hivi nakataa. Rapo shata. Unaingia kwenye maombi, kata paraya. Riko tapagadaya. Katika jina la Yesu. Ninakataa kumilikiwa na wachawi. Biblia inasema asionekane mchawi, asionekane alogae kwenye biashara yangu. Mchawi yoyote anayeonekana na fyeka, nakata kwa upanga, kichwa, sikio, miguu, fyeka. Mnawachekea chekea nyie. Kaeni mnawachekea. Sisi tuwasamba roho wote. Tumepewa Tanzania, so we will handle it. Hallelujah. Neno la uhakika ni kila kitu. Ni kila kitu. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hiyo